Naam, sister, ndio tumeona hizo baadhi ya changamoto, lakini tukiachana na changamoto, pengine wengine hawawezi kufahamu na mtazamaji na mimi tungependa kufahamu. Tunajua mapadri huwa na nadhiri ambazo wanaweka kuziishi katika maisha wanaposimikwa rasmi kwa mapadri, yani wako tayari kuishi maisha ya useja, ufukara, lakini pia na ule unyofu wa moyo pamoja na unyofu wa moyo na sala. Je, kwa upande wa masista ni nadhiri gani ambazo huwa mnaziweka mbele ya madhabahu?
Nadhiri ambazo sisi tunaziweka mbele ya madhabahu, mbele ya Mungu ni usafi wa moyo, ufukara na utii. Ndio nadhiri ambazo tunamwekea Mwenyezi Mungu mbele ya kanisa.
Na nadhiri hizo mnazoziweka, basi natumai pia swali langu lilikuwa nataka kujaribu kujua, mapadri tunaona wana nadhiri ile ya useja, sijui kwa upande huko wa masista inaweza ikawa iko katika sehemu gani au haipo?
Iko kwenye usafi wa moyo.
Kwenye usafi wa moyo.
Ndio.
Kwa ndani ya usafi wa moyo ndio tunaweza tukaichukua ile nani.
Ilikuwa ni mambo ya useja kwamba mimi najitolea kwa ajili ya Kristo tu bila kugawanyika, moyo wangu bila kugawanyika, mimi ni kwa ajili ya Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo sitaolewa.
Ndio.
Ndio hiyo basi tunasema nimechumbwa na Kristo, maana yake nimechumbwa na Kristo, sio tena na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio iko ndani ya usafi wa moyo.
Ndio sister. Aha. Na pia tukiachana pia na hizo nadhiri, lakini tunafahamu.
Ndio.